Kando na hayo, ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa inahitaji fedha ili kufungua afisi katika kaunti zote 47 kwa lengo la kutekeleza vyema wajibu wake. Haya yamesemwa na msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu. Nderitu amesema ofisi yake tayari imefungua matawi katika kaunti 12 na kwamba vikwazo vya fedha imefanya ugumu kufungua ofisi katika kaunti nyingine 35 na kuongeza wafanyakazi wake. Akizungumza mjini Malindi wakati wa uzinduzi wa ofisi ya shirika hilo mjini Malindi itakayohudumia kaunti ya Kilifi, Lamu na Tana River, Nderitu amesema kuwa ofisi yake inapokea fedha kidogo kutoka kwa hazina ya taifa, pesa ambazo hazitoshi kutekeleza shughuli za ufanisi wa ofisi hiyo.
Want to ensure capacity building to political parties here, their roles and empowerment of political parties. We want an environment which is thriving.
Challenge moja kubwa inakuaga ni ukosefu wa fedha za kutosha. Ya kwanza nimewaambia tuko na ofisi 12 peke yake. Tukiulizwa sisi tunataka kuwa katika ofisi 47, lakini tunashukuru serikali, pole pole tumeenda tukipewa pesa ya kufungua maofisi kama vile umeona tumekufungua hii ya Malindi, na pia pesa zikipatikana tutaenda tukipata pesa ili tuendelee kupata pesa. Jambo la pili ambayo inakuaga changamoto kwetu ni kuweka siasa, mambo haitakiwi kuwa, kuweka siasa pale haitakiwi kuwa.
Serikali kuu hususan bunge ambao ndo inaangalia masuala ya bajeti wahakikishe kwamba bajeti ya hii ofisi ya usajili wa vyama vya kisiasa inapatiwa bajeti ya kutosha ili iwe na ofisi za kutosha kila gatuzi, iwe na wafanyikazi wa kutosha pia, kwa sababu ni lazima wafanyikazi wawe wanaweza enda mpaka kule nyanjani badala ya kubakia katika maofisi.
People have been here with us, both representative and the National Assembly, I mean the County Assemblies, at the highest level. They were presented in greeting, and we want to appreciate their partnership and their support for Further, I want to thank the national government.
Na gavana